Sasa niseme kitu kimoja katika hizi setting zetu ambazo ukiingia Royal Q kuna setting huwa tunakupa ambayo ndio setting ambayo utazitumia siku zote. Yaani wewe utakuwa unatumia setting hizi siku zote. Na ikitokea kubadilisha, labda tuamue tu kubadilisha labda setting fulani, lakini huwa ni setting ambayo utakuwa unazitumia kwa muda mrefu sana unapoingia ndani ya Royal Q. Sasa hizi settings zina ufafanuzi wake. Sasa nilisema pale kwamba nitatolea ufafanuzi wa hii whole position take profit callback. Hii ndio nitaitolea ufafanuzi leo. Hii ndio naiongelea katika hizi settings zetu. Kwa sababu gani nayozungumzia hii? Ina maajabu yake, ina maajabu yake ambayo ni mazuri sana. Yaani maajabu ambayo yanafurahisha sana. Ni maajabu ambayo yanafurahisha sana. Na nafikiri sijui, lakini nafikiri yani Royal Q ipo kipekee sana, ipo kipekee sana kwa sababu kuna vitu ambavyo ni adimu sana ambavyo viko ndani ya Royal Q. Sasa kimojawapo kingine pia ni hichi. Sasa hii nataka nitolee ufafanuzi leo kusudi uelewe vizuri. Nikianza juu juu kwanza nielekeze kwa haraka haraka tu kwamba hii remake tumeweka 1000 kwa sababu setting hii hata ukiwa dola 1000 utatumia setting hii hii. First buying amount ni ile bei ya kuingilia sokoni, yani bei, yani kiasi ambacho unaingilia sokoni ndani ya coin husika. Alafu hapa kwenye margin call limit ni kwamba robot atanunua mara 15 ikitokea kama ile coin imeshuka mara nyingi chini. Alafu hapa kwenye whole position take profit ratio, hapa ni kwamba robot soko likipanda, robot kwenye ile coin ikipanda kwenye 1.3 ndio itauziwa hapa hapa kwenye 1.3. Hii ndio maana halisi ya whole position take profit ratio. Alafu hapa kwenye whole position take profit callback, hapa ndio point yangu ya msingi ambayo naianzia hapa. Hapa ndio ninapotaka kupazungumzia leo. Huku pengine kote huku ukiingia ndani tutakuelekeza ukiingia ndani ya biashara, ila point yangu ya msingi sana nazungumzia hapa. Hapa ndio ninapopazungumzia hapa. Kwa nini tumeweka sifuri? Kwa nini tumeweka hiyo sifuri ndani ya hii whole position take profit ratio? Sasa hii sifuri hii ndio ina maana yake. Ndio nataka nizungumzie hapa ili kila mtu ajue. Najua wengine ni wageni, ila kuna wengine ambao wanaelewa mambo vizuri. Kwa hiyo nafikiri mtafurahishwa sana na hichi kitu ambacho kipo ndani ya hizi setting au kilichopo ndani ya hii Royal Q, maana ni vingi, ila kimojawapo cha ajabu ambacho kinafurahisha sana ni hichi. Sasa nitolee ufafanuzi hichi. Sasa tuingie Royal Q, tuingie Royal Q, niingia Royal Q. Nimeingia Royal Q katika niliweka hii coin ya LTC hapa ni sokoni, kwa sababu ndio Royal Q pia ukiingia unaona soko kabisa jinsi lilivyo, coin inavyo perform vizuri tu unaona. Sasa soko kama kawaida kwenye coin tulisema kwamba hizi cryptocurrency huwa zina tabia ya kupanda thamani na kushuka thamani. Na ndio kitu ambacho kinaonekana hapa. Unaona inapanda, inashuka, inapanda, inashuka. Sasa kwa wageni hivi mnavyoviona hivi vinaitwa candlestick. Hivi kuna hichi chekundu, kuna hichi cha kijani, hizi zinaitwa candlestick. Wale wataalamu wanaelewa vizuri ninachozungumzia. Na hizi candlestick maana yake ni wanunuaji na wauzaji. Hizi na ufafanuzi wake mwingi tu, lakini kwa kuwa leo tunalenga hapo kwenye whole position take profit callback, nataka nizungumzie hilo, na nazungumzia hilo kupitia hii candle ambayo ilianza hapa afu ikapanda mpaka juu huku, iliyofyatuka mpaka huku juu. Sasa hapa ndo ninapotoa point yangu mimi ya msingi. Sasa nisikilize kwa makini. Sasa kwa nini kule tumeweka kwenye setting tumeweka sifuri? Kwa nini tumeweka sifuri pale kwenye whole position take profit callback? Kwa nini tumeweka sifuri? Maana yake ni kwamba mfano kama mnakumbuka hapa kwenye take profit ratio tumeweka 1.3, sawa? Tumeweka 1.3, lakini hapa kwenye take profit callback tukaweka sifuri. Sasa kwa nini hapa tumeweka sifuri na hapa tumeweka 1.3? Ndio nitolee ufafanuzi ili uelewe vizuri. Sasa ufafanuzi wake upo hivi, tukirudi sasa hapa. Coin yetu tuseme ulio trade ni hii LTC. Sasa LTC ikatokea tu from nowhere ikapanda ikawa ina delay, ina delay, afu ikafika hapa. Tuassume kwamba 1.3 iko hapa. Sasa ikifika hapa unaona 1.3 ni take profit ndogo sana. Ikifika hapa itajiuza kama imedelay, itajiuza hapa. Yaani itajiuzia hapa hapa. Kwa hiyo itatoa ile faida ya kile kiasi cha 1.3, ile asilimia 1.3, kwamba coin ikipanda kwenye 1.3 ndio ijiuze, ndio take profit ilitegewa pale. Lakini sasa ikatokea hii coin ikafika hapa, alafu ikapanda kwa kasi ikafika hapa kwenye 1.3, lakini haikudelay, ikafyatuka ikapanda mpaka huku juu. Inapopanda mpaka huku juu ikitaka kudelay tu basi itauziwa huku huku juu, haitaruhusiwa kushuka tena huku chini, itauziwa hapa hapa juu ilipoanza kudelay. Unaona? Sasa kama ikatokea labda hii coin, ikatokea hii coin labda ilipanda mpaka ilitoka hapa ikafyatuka ikapanda mpaka kwenye asilimia 50, basi itauziwa kule kule kwenye ile asilimia 50, haitaruhusiwa kushuka tena chini. Lakini note kitu kimoja, Kama inge delay hapa kwenye 1.3, basi ingeuziwa hapa hapa kwenye 1.3 kwa sababu imezubaa, lakini ilipanda mpaka juu bila kuzubaa, ilifyatuka mpaka juu, alafu ikataka kushuka chini kuzubaa. Sasa wakati inashuka chini haitoruhusiwa, maana tumeweka sifuri na pale pale kwenye zero pale pale ndio itauziwa pale pale na kutoa faida pale pale. Ndio maana unakuta mtu ametrade dola 100 leo kapata dola 3 kwa sababu ya hichi kitu. Mtu katrade dola 100 leo kapata dola 50 kwa sababu ya hichi kitu. Mtu katrade dola 100 leo kapata dola 100 kwa sababu ya hichi kitu. Sometimes anapata mpaka dola 150 na ametrade dola 100. Yote hayo ni kwa sababu ya hichi kitu kwamba whole position take profit umeweka sifuri, alafu ikatokea tu ile coin ilifyatuka ikaenda labda kwenye asilimia 50 huko juu bila kuzubaa zubaa. Nafikiri wanaelewa wale ambao wana trade hizi coin ambazo ndio zinazinduliwa kwenye ma exchange. Uwaga inafyatuka sana, inapozinduliwa pale inaenda juu sana, alafu baadaye ndio inaanza kushuka taratibu. Sasa haka kamtindo pia kapo katika hizi trade, katika hizi coin zetu. Mfano kama hii LTC kama mnavyoona hapa. Huku ilienda kidogo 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 kidogo, lakini ilipofika hapa ikafyatuka mpaka huko juu, alafu ndio ikaendelea sasa taratibu, lakini huku huku juu. Sasa hii tabia ikitokea ndani ya trading, alafu umetrade na Royal Q yako hii, inauzia kule kule na faida kubwa kule kule juu. Kwa hiyo unaweza ukatrade leo dola 500 hapa ukapata dola 1000. Unaweza ukatrade dola 500 hapa utapata dola 1500. Hivi hivi tabia hii ya hii coin, kwa sababu zinafyatuka, sometimes zinafyatuka tu zinaenda juu. Hii ikitokea ndani ya Royal Q na umeweka settings zetu zile, unapata faida kubwa mpaka utashangaa kwamba kwa nini bwana niliweka take profit ndogo tu, kwa nini nimepata kiasi kikubwa hichi? Na ndio maana kwenye dashboard zetu tunazozituma unakuta pia hii nayo inachangia. Leo unakuta dashboard leo huyu mtu kapata dola 50 leo, kesho kapata dola 200, kesho kutwa kapata dola 300, kesho kutwa kapata dola 500, siku nyingine kapata dola 3, siku nyingine kapata sijui zero. Ni kutokana na hii kitu hichi whole position take profit callback. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana, ni maajabu mengine ambayo ni ya Royal Q ambayo hata binadamu huwezi ukafanya. Binadamu unaweza ukatega hapa 1.3 afu ikaja ikauzia hapa hapa, kama ni manual ukauzia hapa hapa. Lakini hii ikifika hapa kama umeweka 1.3 itauza endapo ita delay, isipo delay itafyatuka mpaka juu. Itakapotaka kulegea kule juu kushuka chini, basi itauziwa kule kule juu na faida ile ile itatapikiwa kule kule juu. Kwa hiyo hii ni ajabu lingine la Royal Q. Nafikiri mpaka hapo utakuwa pia umejifunza kitu kingine kipya kuhusu hii whole position take profit callback. Kazi yake kubwa huwa ni hiyo.